Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. AHLU-SUNNAH WAL-JAMAA wanawauliza watu wa bid'a, je, maulidi haya mnaoyafanya ni ibada au ni maasiya? Taban watu wa bid'a wanasema si maasiya, hii ni ibada, hii ni taa, kwa sababu ina kumtaja Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkurullaha kathira. Pia katika ibada hii wanayodai maulid kwamba ina kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Pia wanasema maulid ina kukusanyika katika kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha wataawanu ala albirri wattaqwa. Pia wanasema katika maulid kuna kusoma Qur'an, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqra'u ma tayassara min alquran. Pia katika maulid wanasema kuna kutoa mauidha, watu wanakumbushwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Haya ni madai ya wanaosoma maulidi kwamba eti maulidi ni ibada. Wakijibu kwamba ni ibada, linakuja swali la pili, je, ibada hii Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliijua au hakuijua? Wakisema ibada hii Mtume hakuijua, tayari wamekuwa ni wanafiki, kwa sababu ya kumtuhumu mwalimu mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamtuhumu kwamba ni mjinga. Kwa hiyo wakisema kwamba Mtume hakuijua ibada hii, tayari wamekuwa ni wanafiki. Wakisema la, aliijua ibada hii, aliijua Mtume ibada hii, linakuja swali jingine, je, ibada hii aliifikisha kwa umma au hakuifikisha? Manake ibada zote Mtume amezifikisha kama alivyothibitisha mwenyewe. Ibada zote Mtume amezijua na kuzifikisha kwa umma kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ibada hii aliifikisha wapi? Kwa dalili gani? Kwa ushahidi gani? Hawana la kusema, hawana la kusema, bali Mtume aliipinga ibada hii, bali Mtume aliipinga bid'a hii, si ibada, sio ibada. Mtume aliipinga bid'a hii na bid'a zote kwa hadithi ya Mama Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa hiyo hii si ibada ndugu zangu, ni bid'a. Hii si taa, ni maasiya, sio taa. Bid'a si taa, bid'a ni maasiya, ni kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amekataza mambo ya bid'a. Ndugu zangu Waislamu, Ibilisi anapenda sana watu wafanye bid'a, na ndiyo maana watu wa bid'a ni wengi, kwa sababu wanamfuata Ibilisi. Ibilisi ana wafuasi wengi sana wa bid'a, kwa sababu anapenda masuala ya bid'a. Ni kwamba watu wanaacha taa wanakwenda kwenye maasi ya kumtii yeye Ibilisi. Walidhalik Sufyanu Thauri al-Imam anasema albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, bid'a anaipenda sana Iblis kuliko maasiya. Falma'siyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Sufyanu Thauri rahimahullah anasema maasiya watu wanatubia, mtu atakunywa tembo halafu Allah akimwafikisha anatubia, anawacha tembo anafanya taa. Lakini mtu wa bid'a ni vigumu kutubia, anaona yuko katika ibada na taa. Falbid'a ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, falma'siyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan hafidhahullah anasema albid'a, almaulid, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi, na asiyekuwa Mtume ni bid'a, ni uzushi. Iwe ni mazazi ya Mtume au mtu mwingine, kusherehekea ni bid'a. Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan anasema katika bid'a hii ya maulidi kuna mahdhuratan. Kwanza ni uzushi. Kwanza ni uzushi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kulla bid'atin dalala, ni uzushi na uzushi ni upotevu. Pili, Kuna tashabuhu bin nasara katika uzushi huu wa maulidi, kuna tashabuhu bin nasara, kujifananisha na Wakristo. Wakristo wameanzisha bid'a ya kusherehekea mazazi ya Almasih Isa ibn Maryam, na hawa nao watu wa bid'a al-Ubaidiyun wameanzisha bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tashabuh bin nasara, kujifananisha na Wakristo. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم ومن تشبه بقوم فهو منهم, mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika wao. Tutahadharini ndugu zangu Waislamu, tutahadharini na maswala ya bid'a, iwe ni bid'a ya maulid au bid'a ya burda au bid'a nyingine yoyote, tutahadharini nayo kwa sababu ni tashabuh bin nasara, ni kujifananisha na Wakristo. فنسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.